Karibu Tuzo Online.
Dabi ya Kariakoo, nipo katika uwanja wa Benjamin Mkapa na kwa hivi sasa majira yamebadilika. Mvua inaendelea kunyesha, lakini mashabiki nao hawajaacha kuendelea kujitokeza kushuhudia dabi hii ya Kariakoo. Kwa hivi sasa nipo na wao wanajiita ni marafiki kwa mujibu wa mwanzo, japo wa Simba kama anaogopa ogopa hivi kweli?
Hapana, siogopi.
Haogopi?
Ndio.
Unaitwa nani?
Naitwa Amina.
Na wewe unaitwa nani?
Mariam.
Mariam. Mnawezaje kuishi mkiwa huyu Simba wewe Yanga?
Tunaishi tu hivyo hivyo.
Ni kawaida.
Ndio.
Swaumu mkali.
Kawaida mbona?
Kawaida. Kweli?
Ndio.
Leo mnaenda kushuhudia mechi ya Simba na Yanga. Mmejipangaje? Unaona Simba mnaweza kushinda siku ya leo?
Kwa sisi tunavyojua wachezaji wetu naona kabisa tunaenda kushinda na tunajiamini. Kwa hiyo tutashinda.
Ni mchezaji gani unaona anaenda kuwapa matokeo?
Chama na Sakho.
Kabisa.
Sure.
Sakho amekuwa hapati nafasi sana siku hizi.
Sijajua, lakini mimi mchezaji ninayemwamini sana ni nani? Mwamba wa Lusaka Chama.
Na Sakho.
Na kipa wake.
Na kipa. Dada umemsikia anasema Mwamba wa Lusaka, lakini pia Sakho anaenda kuwapa matokeo. Vipi wewe unaona wanapata matokeo hayo?
Hamna kitu kama hicho. Naamini Yanga ndo tutashinda. Ndio.
Kwa nini Yanga mtashinda?
Naamini Yanga tutashinda kwa sababu tuna wachezaji ambao ni bora kabisa.
Kama nani?
Aziz Ki, Mzize, watu kama hao.
Aziz Ki ukifananisha na Chama ambaye amemsema huyu?
Aziz Ki. Aziz Ki ni mtu hatari sana kuliko hata huyo Chama.
Wewe unampenda mchezaji gani Simba?
Simba? Hamna.
Hata mmoja?
Hamna, labda Yanga tu.
Kabisa.
Ndio.
Wewe?
Hamna hata mmoja anayemkubali Yanga.
Au kwa sababu huyo amesema hamna?
Hamna, na mimi hamna mchezaji hata mmoja anayemkubali wa Yanga.
Imewahi kutokea huyu kashinda wewe umefungwa, huwa mnakuwaje?
Kawaida tu tunapigana ile ya utani inaisha.
Yupi ambaye amefungwa mara nyingi toka nyinyi mnakuwa marafiki mnakuwa?
Yanga.
Hamna, sio Yanga, ni Simba ambao wanafungwa mara nyingi, sio Yanga.
Yupi ambaye amemzomea zaidi mwenzake hapo?
Mimi hapa.
Kweli?
Ndio.
Kakuzomea zaidi?
Hajanizomea zaidi. Mimi hapa ndo nimemzomea zaidi.
Yeye kasema ndo amekuzomea zaidi.
Hamna, mechi labda aliyejitahidi kufunga labda ni ile aliyoifungaga ya Simba kama nakumbuka moja tu, magoli mengine hamna mechi nyingine ya Yanga iliyowahi kumshinda Simba.
Kwa hiyo unamtambia zaidi?
Ndio, kwa sababu najivunia kuishabikia Simba.
Wewe umeipendea nini Simba?
Naipenda tu, yani kwa sababu ni timu bora naipenda na wachezaji wake pia nako nawapenda.
Wewe umeipendea nini Yanga?
Yanga mimi naipenda kwa sababu kuna wachezaji ambao mimi nawapenda sana, wanacheza sana mpira vizuri.
Nyinyi mnatokea wapi?
Kwa sasa hivi tunatokea ZANZIBAR, ila nyumbani kabisa ni Singida.
Wewe umetoka ZANZIBAR kwa ajili ya dabi?
Ndio.
Kweli?
Ndio.
Umetoka ZANZIBAR?
Ndio, tumetoka Zenji.
Mmefika leo?
Tumefika jana.
Jana. Kwa umefika jana, leo kwa ajili ya kushuhudia dabi. Wanasema watu wanaotoka ZANZIBAR kama wanakujaga na matokeo, Simba na Yanga mmoja akienda kule basi ndo anayepata matokeo. Kwa hiyo nyinyi mlivyotoka huko mmeambiwa anashinda nani?
Simba.
Hamna, Yanga ndo atashinda.
Kwa hiyo kila mmoja anavutia upande wake.
Ndio, kila mmoja itabidi avute upande wake. Cha muhimu ni matokeo na asiyekubali kushindwa siku zote sio mshindani.
Unamjua Baleke?
Baleke? Ndio namjua.
Anafunga sana.
Hamna.
Unakataa? Mechi ya mwisho kafunga mara mbili kwenye timu ambayo nyinyi iliwasumbua sana, mlifungwa kule kwao Mbalali, lakini yeye kafunga mawili.
Hawezi akampita akina Aziz Ki, akina Mayele, hamna kitu kama hicho.
Wewe bado hakuvutia.
Bado afikii.
Wewe Amina kutetema tetema kule kwa Mayele hakujawahi kuvutia?
Hamna bana, mimi sijawahi kuvutia. Na Baleke naye, Baleke kwa sasa hivi naona ananivutia. Kwanza Baleke cha kwanza kabisa ana kasi. Sio kama ukimfananisha na nani Aziz Ki. Aziz Ki yeye faida yake huwaga inatokea tu kwenye penalty. Ila kwingine kote hamna.
Hamna.
Hawezi akashindana na Baleke.
Ana magoli 8 Aziz Ki.
Hata kama ana magoli 8 lakini mengi si ya penalty. Ni ya penalty na kiuhalisia magoli ya penalty waga yazungumzii sana, sio sana haya mtu anayepigania anajifungia mwenyewe.
Kwa hiyo ni kweli kwamba Baleke anamzidi sana Aziz Ki?
Haiwezekani. Hicho ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwanza Aziz Ki, yani ile mpira akiupiga, kwa mfano kama ile penalty, Hamna goalkeeper ambaye anaweza kushika ule mpira.
Kabisa.
Ndio. Ana uwezo mkubwa sana wa kupiga mpira.
Mashuti.
Ndio.
Aziz Ki alikuwa anapiga sana faulo kipindi cha nyuma nyuma kabla ya kiwango chake kushuka shuka kidogo, watu wakawa wanamsema sana kwamba sio Aziz Ki yule ambaye amenunuliwa kwa gharama kubwa, lakini pia analipwa mshahara mkubwa. Na kwa mechi moja ile ya Kagera Sugar watu wameona kama amerudi Aziz Ki ambaye alikuwa anazungumzwa toka mwanzo.
Ndio hivyo, kuna kupanda, kushuka, kwa siku hazifanani. Lakini ni mchezaji bora.
Unahisi kipi kilikuwa kinafanya Aziz Ki hapo katikati aonekane ameshuka kiwango?
Kwa hicho sijatambua ni kipi ambacho kilikuwa kinamsibu. Ila mimi naamini ni mchezaji bora sana.
Kwa hiyo leo umesema wewe unavotoka kwenu kule umeona wanasema Simba anashinda. Anashinda magoli mangapi?
3 Kwa bila.
Kwa bila. Wakati wewe ulivyoambiwa Yanga anashinda magoli mangapi?
4.
4 bila.
4 bila.
Wewe unamzidi mwenzio. Hivi nikisema upange kikosi cha Simba pale, wewe unatamani kocha aanze na nani?
Mchezaji wa kwanza kipa. Aanze na kipa. Anayefuata
Kipa nani? Ali Salim, Aishi Manula. Na kuna taarifa kwamba inawezekana Aishi anakosa leo mchezo.
Anayefuata labda yule aliyedaka mechi ya mwisho kucheza ambaye hajacheza.
Mlocheza kule Mbeya, Ali Salim au Beno?
Ali Salim. Mimi namkubali sana Ali Salim.
Ali Salim. Ndio unapenda adake. Ehe, kwa mabeki huku upande wa kulia.
Enock Inonga. Na Onyango.
Onyango.
Na Enock Inonga.
Ndo aanze pale katikati. Mbele kule.
Chama Baleke.
Ulivyotaja haraka haraka. Ehe, upande wa pili huku wewe.
Kudaka kwenye kipa au? Djigui Diarra.
Daka Mishale. Hapo mtaja kwa mbwembwe.
Kwa sababu namwamini.
Mabeki?
Mabeki. Kusema ukweli mabeki.
Nataka Baka au Bangala au Jobu ambaye amesaini mkataba jana au Mwamnyeto.
Labda hao ndo wanaweza kakaa kwenye mabeki.
Yoyote sawa. Kule mbele
Aziz Ki, Mayele, Mzize.
Oh, kila mtu anavutia kwake. Mbele unaona nyinyi mnapenda sana wanaofunga eh?
Ndio.
Ili watoe matokeo.
Huko kwingine kila mtu apambane na hali yake. Sawa, mimi nikupe nafasi ya kuongea neno la mwisho kwa mashabiki ambao wanaendelea kuja.
Kwanza mimi nawapongeza kabisa mashabiki wa Simba, naona wametawala kabisa uwanjani na jezi zao zinapendeza. Tukiingia uwanjani tushangilie vizuri, timu yetu ipate matokeo mazuri.
Kwa mpaka sasa hivi umeona mashabiki wa Simba ndo wengi?
Ndio, sio wengi, jezi zimesambaa hizi, Yanga moja moja. Ndio.
Ehe, upande wa pili unasemaje?
Mimi naona kabisa jezi za Yanga ndo ambazo zimesambaa nyingi. Na wana mbwembwe kabisa, naamini tutashinda.
Mbona kama kweli za Simba nyingi nyingi?
Wapi hamna. Ni Yanga.
Wewe unaambiaje?
Mimi ninachowaambia, tukiingia uwanjani tushangilie vizuri, vitu kama hivyo.
Kwa baadaye nani atambeba mwenzake akifungwa au kila mtu anatoka kivyake?
Hapa sijui tutapigana, tutaenda kulala tofauti tofauti nadhani.
Kila mtu alale kwake. Oh, mnaenda kukaa sehemu moja au?
Ndio.
Mnakaa jukwaa moja.
Yanga si wataka tofauti na Simba wataka tofauti, ila tiketi tumekata ya sehemu moja.
Kila mtu anaingia kwake na wewe utakaa kwa Simba, huyu kwa Yanga. Mbona wewe upo huku kwenye geti la Simba la Yanga?
Si tulikuwa tunatembea bado hatujaanza kuingia uwanjani.
Anaingia huku wewe unaenda huku.
Kwani inaruhusiwa kukaa pamoja hivi? Inaruhusiwa?
Bali nani amewahi kuwakataza?
Okay, sawa. Ila hatutaweza kukaa pamoja.
Kila mtu apambane na
Kutakuwa na vurugu sana. Mmoja akishindwa, inawezekano mkubwa sana wa kuleta vurugu akaanza kumshambulia huyu mwingine ambaye sio wa timu ile.
Nyinyi nani anamzidi mwenzake umri, wewe au mpo sawa?
Mimi namzidi huyu.
Mimi mdogo kwake.
Kwa hiyo kweli mdogo. Haya bana, mimi niwashukuruni sana.
Haya, asante, na sisi tunakushukuru pia.
Haya, kila la heri.
Haya, asante.